Kwa mazungumzo ya kitaifa ya kupanga taifa letu, na nilisema Wakipsigis hawezi wachwa nyuma, lazima pia tuwasikize, ndio nikitoa mwelekeo vile hii Kenya itaenda, maoni yenu ikuwe pale ndani. Na mimi pia nimesikia mnataka mabadiliko. Kwa hivyo nataka niseme asante sana. Kabla sijasema mawili matatu yale mmetaja, nirudi nyuma kidogo vile nilisema tukianza. Mimi ni mtu wa shukurani, na mimi naitwa Second Deputy President wa Jamhuri ya Kenya kwa sababu ya kura yenu. Kura ilituingiza kwa serikali ni ya Mlima Kenya na ya Bonde la Ufa, na hiyo ndio ukweli. Kasongo saa ingine anajifanya amesahau, but that is the truth. Yeye na mimi tulikataliwa Pwani, tukakataliwa kaskazini mashariki, tukakataliwa magharibi, tukakataliwa Nyanza, tukakataliwa Nairobi, tukakataliwa Eastern. Pahali tulikubalika ni hii mlima na Bonde la Ufa, na hiyo kura ikiunganishwa ikatosha. Tulipoingia kwa serikali, mimi na huyu Ruto tulifanya mkataba na tukakubaliana ya kwamba tumechaguliwa na watu ya mlima na watu ya Bonde la Ufa, lakini sisi ni viongozi wa Kenya, lazima tulete Wakenya wote pamoja na Wakenya wote wafanyiwe kazi kwa sababu wanalipa kodi. Na mimi na rais tukagawanya kazi, tukakubaliana tulete Wakenya wote pamoja, lakini mimi nikamuomba tukiendelea kuleta Kenya pamoja, nipatie jukumu ya kuchunga ile watu walitusaidia, watu ya Bonde la Ufa na watu ya mlima. Na tukakubaliana, na nikamwambia mimi, wewe endesha nikikusaidia, lakini juu ya kusaidia wewe kuongoza Kenya, wacha nishughulikie hii watu walishughulikia sisi. Na hivyo mimi nikaanza kushughulikia watu ya mlima na watu ya Bonde la Ufa pamoja na Wakenya wengine. Na mimi ndio nilifanya Economic Forum ya Bomet, ya Kericho, ya Eldoret, ya Iten, ya pale Baringo. Mimi kwa niaba ya William Ruto nilikuja nikaelewana na watu ya Bonde la Ufa yale mambo tutatimiza tukipata serikali. Na kwa hivyo mimi nikaanza kumkumbusha kuna yale maneno tuliagana pale Kericho na Bomet, mambo ya majani chai. Mimi nikakuja pale Kericho nikafanya tea conference kwanza kuangalia mambo ya chai. Nikamkumbusha mambo mingi tulikubaliana, mambo ya title deeds katika kila pahali, mambo ya Mau nikamkumbusha vile tuliahidi, mambo ya caveat ya huko Njoro na huko Kuresoi vile tuliagana na watu wetu. Nikamwambia hiyo maneno ni mzuri tufuatilie, kwa sababu watu wanachagua serikali wasaidie. Na nikamwambia yeye, hawa watu ya Bonde la Ufa waliamini sisi, wakatupatia kura kwa sababu walikuwa na matumaini ya kwamba tukipata kura kuna yale tutatekeleza. Watu ya mlima walitupatia kura, kuna maneno yao. Hata tukiendelea kusaidia wengine, pia tuangalie hawa watu walitusaidia. Tukaendelea vizuri mpaka alianza kuongea na watu ya ODM. Mimi nikaambiwa huyu kiongozi ameanza kukutana na Raila usiku. Sikuamini, nikauliza yeye akaruka. Mimi? Bana, hakuna kitu kama hiyo. Askari wananiambia hii mtu yako iko mkutano nafanya na huyu mzee. Nikaanza kumuuliza, anaruka. Ananidanganya, hakuna. Ninaona ameanza kuondokea sisi pole pole. Bomet haendi, anaenda kanisa. Kericho haendi. Mlima hakuji. Nikiuliza yeye nakuwa mkali. Tukaendelea, tukaendelea, tukaendelea. Nikashika red handed akiwa na mzee. Hakuwa anajua nitakuja usiku. Sasa unajua pale sifungiwe. Nikapigiwa simu nikaambiwa ile mzee ameingia. Nikakuja pop.
Nikafungua mlango nikakuta wanaongea. Nikamwambia wewe si uliniambia muongee, na nikatoka nikaenda. Mambo yetu na yeye ilianza kuharibika alipoanza kutafuta hii watu ya ODM. Ile alikuwa anakashifu Uhuru. Akasema yeye na Uhuru walianza kukosana Uhuru aliposhikana na nani? Siri alikuwa anasema? Akasema Raila ni mganga, ameroga Uhuru, tangu Uhuru ashikane na Raila amekuwa mtu mwingine. Mimi nikauliza yeye, si wewe ulisema Uhuru aliposhikana na huyu shida ilipatikana, mbona mumeshikana? Akasema bana, wacha tuunde Kenya nini. Nikamwambia ni sawa, lakini usisahau wale walikusaidia. Ndio nilikuja Kericho, saa ile nilianza kuona watu wangu wa Rift Valley wamewachwa nje. Niliongea nikiwa Kericho. Nikasema hii serikali tulikuwa na makubaliano na kila jamii ili invest kwa hii serikali. Kwa hivyo lazima watu wapate haki yao. Nikasema hao watu ya Kericho na watu ya Bomet wako na shares kwa hii serikali, wali invest, lazima pia wavune, kwa sababu ukipanda lazima ufanye nini? Nikaenda Kapsabet nikasema the same. Sasa waliposhikana na Raila na ODM akanigeuka. Oh, hiyo mazungumzo is primitive, is retrogressive. What kind of talk is that? Na tulikuwa tumekubaliana na yeye ya kwamba mimi nimsaidie kuongoza Kenya, at the same time nichunge ile watu walitusaidia. Sina kuwaga namna hiyo, hata kwa boma sina kuwaga namna hiyo. So kuanza kushikana na watu ya ODM akaanza kunigeuka, akaendelea, akaanza akienda kwa Wajaluo ananitusi. Sasa nikauliza huyu mtu alikuwa anasema Uhuru alirogwa, kwani hata yeye amerogwa? Hii ni mambo gani ameanza kuongea? Akitaka kufurahisha wale watu ya Nyanza anatukana mimi. Nikamwambia okay sawa, tukaendelea tukaendelea. Mambo yote ya Rift Valley ikakwama. Mabarabara hakuna kitu tunaendelea. Stima hakuna, maji hakuna, mashule hakuna, kutembelea hao hakuna. Nikamuuliza rais, hii watu ya Rift Valley for 9 years waliunga wewe mkono, wakijua siku moja ukiwa rais utawasaidia. Siku ulikosana na Uhuru Kenyatta for 5 years ukahangaika, walikuvumilia. Ukakuja kwetu Mlimani 5 years hukuenda Rift Valley, na wakakuwa watu wavumilivu zaidi, wakasema okay, vile mtoto wetu amepata shida, wacha tumvumilie apate kazi ya urais akuja tusaidie. Sasa nikamuuliza hii watu na walikuvumilia miaka 5 ukitafuta uongozi na umepata, si tuangalie tafadhali hii mambo yao kidogo kidogo ya barabara, stima, nini, si tufanye? Akasema hapana, wacha kwanza nisaidiane na watu ya ODM kwanza. Najua mimi najipanga mbele. Sasa nikamwambia unajipanga nini na tayari tumeingia na kura yako na yangu imetosha. Hii ingine unaenda kutafuta ni sawa, lakini ni ya nini? What for? Tukaendelea. Nilipoona anaanza kupotea nikamuuliza rais, mimi nilikuwa naona wewe kama ni mtu mwerevu. Mimi nashindwa, wewe unawacha kula milioni 6 unaenda kutafuta milioni 1.5. Niliuliza yeye swali. Saa ile niliona vile anapelekana na Raila na ameanza kutenga mimi na mlima. Nikamwambia kikwetu iko msemo ya kwamba huwezi wacha ile kitu umeshika kwa mkono unaenda msituni kuinda. Unachunga ile iko kwa mkono. Nikamwambia hii mlima rais ilikupenda na ilikusaidia. Usisaliti hii watu ya mlima, watakuchukia. Na hii watu ya mlima hawataki usaliti. Siku ile waliona kama Uhuru Kenyatta amekusaliti, walikuonea huruma, wakasema watasimama na wewe. Tafadhali na kuomba, wewe uliingia kwa sababu watu wangu hawapendi usaliti. Ukiwasaliti watakuchukia mara 100. Tafadhali wachana na hii maneno. Hata kama unataka hii kura ya ODM tafuta tu, lakini hapana kwa sana na yule. Tukaongea, nikaona haelewi. Nikamtafutia mfano ingine. Nikamwambia ile mama ulioa mumezaa watoto naye, hata ukipata msichana mdogo mrembo na ile mama amezeeka na iko na watoto mlizaa na yeye, hapana fukuza hiyo mama, bembeleza yeye akubali uwe ile mwingine, ukae na wote wawili. Lakini yule mumezaa naye huyo ndio ya maana. Huyu mwingine amekuja kwa sababu uko na mali, na hii mali mumetafuta na yule mama ya zamani. Nikaona pia haelewi, kichwa imefura, pesa na power. Nikamketisha chini, nikamwambia mimi naona wewe unaanza kupotea. Kwani kwa hii jamii ya Wakalenjin hakuna wazee? Mbona ukai na wazee? Siko akina Franklin Bett, iko Henry Kosgei, iko Elijah Subeyo, iko wazee. Mbona unatembea na hii watoto akina Sudi na akina Murkomen vijana? Na mimi naona wamekupoteza na hii akina Aaron Cheruiyot. Hii vijana naona watakuweka kwa shimo. Na wewe utapata shida. Ah bana, mimi niko na experience ya 35 years. Wewe ulichaguliwa juzi unaanza kuniambia nini? Nikamwambia kama experience ni kutembea na watoto, hii watoto hii ya standard 2. Akina Sudi mtu ya standard 2, Faruku mtu ya standard 6. Kama hiyo ndio experience uko naye, utaweka hii nchi kwa shimo. Tuko kwa shimo, hatuko kwa shimo? Nilimwambia, nikamwambia rais, Wakenya walikuamini, ulipendwa kwa hii Kenya. Imekuwaje mwaka mbili watu wanasema utoke, Ruto must go? Please, tafadhali nakuomba kama naibu wako na kama rafiki wako, hii vijana wachana na hao, tembea na wazee. Nikamwambia tafuta Bishop Silas Yego akushauri. Akasema hapana, mimi huwezi kunichagulia wewe, kwanza maneno ya Wakale wachana naye, uelewi. Okay. Tukaendelea, wizi imeanza, kila kitu kuiba, kupora mali ya Kenya. Ai, nikamwambia rais, si Kenya hii itakwisha? Akasema hapana, hawezi kuisha. Kenyatta alikula haikukwisha, Moi alikula haikukwisha, Kibaki alikula, hata sisi wacha tukule. Akasema ai. Akasema wewe Riggy G, wacha maneno mingi, wewe kuja tukule bana, wacha kelele. Namwambia ai, sasa watu wamelalamika na mimi naona tutaenda nyumbani. Akasema hapana. Nikamwambia hii watu ya mlima wameanza kupiga kelele na watafukuza wewe na mimi. Na mimi sitaki kufukuzwa. Hata hii Wakale watapiga kelele. Akasema wachana hii Wakale, hawa ni watu wangu, watafanya vile mimi nataka. Okay. Kamwambia mambo ya Wakale sijui sana, lakini hapa mlimani iko shida. Ndio nikaenda nikaanza sasa, nilimuongelesha akakataa kusikia. Nikaanza kupinga yeye ndani ya serikali kwa cabinet. Alileta finance bill 2024, nikamwambia bana, watu hawataki, wachana naye. Akaleta shida, akapitisha kwa nguvu, ikakataliwa. Tulipokosana kabisa hii maneno ya Gen Z, walipoamua kuua hii watoto, nikamwambia rais, si wewe ni Mkristo, si wewe ni mzazi, sasa hii watoto ati wamekuweka kwa jeneza, hata wakiweka kwa jeneza kwani umekufa? Oh, kwa nini wanachora mimi naweka mimi kwa jeneza? Nikamwambia hiyo ni mambo kidogo rais, si ni watoto tu, wachana na hawa. Akaamua kuua hii watoto. Ai, nikamwambia mimi siwezi. Mimi one ni bwana ya pastor, number 2 mimi ni Mkristo, number 3 mimi ni mzee, number 4 mimi niko na watoto ya rika hii. Hii maneno ya kuua watu mimi rais siwezi. Akaambiana waue watoto na Kindiki. Nikaita Kindiki, nikamuuliza, wewe mbona unakubali kuua watoto? Alikuwa CS Interior. Sasa hii Kindiki ni mtu sijaona mtu kama hii. Mimi nitafanya vile rais anataka. Yeye ndiye alinipatia kazi. Mimi siwezi bishana na mkubwa yangu. Sasa nikamwambia Kindiki, tafadhali please. Eh? So mambo ikaenda imeharibika.
Mimi nikaenda, siku alikuwa hapa amekaliwa na Uhuru. Nikauliza, nikaambia Wakikuyu hapa, sisi ni jamii ya heshima, tusiruke hii mtu, tusimdhulumu. Hata kama wamekosana na Uhuru, sisi kama jamii hatujakosana na yeye, na tukimruka vile Uhuru anasema tutaaibika na hakuna mtu atatuamini milele. Mimi nikasimama na yeye, nikateswa na serikali ya Uhuru, wakafunga mali yangu yote, nikatafutiwa makesi ya uongo, nikawekelewa, nikafungwa, nikafungiwa biashara zangu zote, nikateswa for 3 years. Nikasimama na William Ruto, nikasema mimi nitasimama na wewe kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Nikasimama na yeye, na kama ningemwacha hangekuwa president leo, lakini mimi ni mwanaume, nikasema siwachi yeye kwa sababu ya heshima ya jamii. Sikutaka jamii yangu iaibike. Mimi nikauliza Wakikuyu, huyu Ruto alipata Uhuru amelaliwa na chui, akatoa chui juu yake. Hatuwezi chukua hiyo chui tumulalishe na yeye, ni makosa. Wakikuyu wakanisikiza, walinisikiza. Sasa yeye tulipoingia, mimi nilimtoa kwa chui, akachukua ile chui akaniwekelea. Sasa watu hapa wakamuogopa sana. Watu hapa Wakikuyu wanamuogopa, wanasema huyu si mtu, ni mnyama, mtu ambaye anaweza saidiwa na watu kama ako kwa shida. Siku alikuwa ananisumbua hapo mwisho, wazee wa kanisa wakakuja kuniona, wakasema, mabishop, kuliko utolewe, si uombe huyu mtu msamaha. Nikauliza, sasa nitaomba msamaha na sijakosa? Mabishop wakaniambia, ndio tujue kama huyu mtu ni Mkristo ya ukweli, hata kama hujakosa, omba msamaha. Asipokusamehea na umeomba msamaha, tumejua yeye ni Mkristo bonoko na alikuwa anajifanya mtu ya Biblia na si Mkristo. Nikakataa, nikasema siwezi omba msamaha. Wakakuja kwa Reverend Dorcas, wakaconvince yeye, wakakuja wakanisomea Biblia, wakasema tu wacha tujaribu hii mtu kama ni Mkristo, hata kama hujakosa omba msamaha. Nikiwa na roho mzito sana, nikaenda kanisani, kasema, Rais, kama nimekukosea nisamehe, kama bibi yangu amekukosea nisamehe. Akaendelea kutupiga. Wakristo wote ndio walijua alikuwa Mkristo bonoko. Aliponifukuza watu hapa wakanyamaza, hawakutoa fujo. Niliwaambia wasitoe, wasipige kelele, wakanyamaza, wakakasirika. Nikaambia mkikasirika mnaanza kuiba nyimbo. Nyimbo zikaanza kila mahali, watu wakilalamika. Juu ya hiyo sasa, ile kitu ilikasirisha watu zaidi. Alianza kufuata watoto wangu. Watoto wangu nilikuwa nimewekea biashara kwa ofisi, akatuma askari akawafukuza. Watoto vijana walimpigia kura, walimsaidia, akawafukuza kwa ofisi, wakarudi kwa nyumba. Kutoka hapo akanipangia vita ya mwili. Kila pahali nikienda anatuma polisi na wakora kunipiga. Akanifuata mpaka kanisani, ndani ya kanisa akanipiga kanisa ya PCEA pale naitwa Mwiki, akanifuata kanisa ya Kariobangi, pale kanisa naitwa Mwiki, akatuma polisi kuniua. Mungu akanisaidia, polisi wakafika pale, watu wakaomba, akachanganyikiwa. Mimi nikahepa. Sasa watu hapa wananyamaza tu. Sasa wakaanza kusema, oh, Moi alitesa sisi 24 years, huyu sasa ametutesa. Naona hii jamii ya Kalenjin hapana watu wazuri. So mimi nikaketisha wazee nikamwambia hapana, msilaumu jamii ya Wakalenjin.
Mimi najua hiyo jamii walitupatia kura ni watu wazuri na wanaumia vile mnaumia. Tafadhali musibebeshe makosa ya William Ruto kwa jamii ya Wakalenjin. Kutoka hapo, kitu imenisaidia kwa hii Wakikuyu sasa ni Wakipsigis. Mumenisaidia sana sana, mumefanya kazi yako imekuwa rahisi. Siku nimesimamisha mtu Emurua Dikirr, mukapigia kura 10,800. Wakikuyu wakasema kumbe hii Wakalenjin watu wazuri. Akasema hapana, hii ni Wakipsigis. These are Kipsigis, they are good people. Ndio mimi nimeamrishwa na hii jamii yangu nitafute urafiki na jamii ya Wakipsigis. Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi, ndio nimemuita hapa, tuanze safari ya urafiki kati ya sisi na jamii ya Wakipsigis. Na watu wangu na sasa wanaamini nyinyi 100%. Kama kuna kitu imesaidia kutengeneza urafiki ya watu ya mlima na jamii ya Wakipsigis ni ile kura mumepiga pale Emurua Dikirr. Wakajua kumbe hawa jamaa hawana shida na mtoto wetu, because walikuwa nafikiria ni Wakalenjin wananihangaisha. Our people know, sasa wanajua the community of the Kalenjin speaking people haina shida na sisi Wakikuyu, na haina shida sisi, haina shida na Riggy G. Sasa wameniamrisha nitafute urafiki. Umekubali urafiki? Tutafute urafiki? Tutafute urafiki? Tutembee pamoja. Juu ya hayo, nyinyi mumeumia kama Wakenya wengine. So nimewambia hii watu ya mlima, mnakemea hii Wakalenjin, they are crying more than you are crying. At least hapa kwangu mmekuja iko rami. Si mmekuja na rami mzuri? Hii watu ya mlima hata kama wameumia hawajaumia kama nyinyi. Pale hakuna rami, hakuna barabara,